Kamati iliyosimamia mashindano ya soka ya Shahbal Super Cup imezindua rasmi zoezi la majaribio ya vijana chipukizi walio na azma ya kuchezea timu ya Mombasa Combined itakayoundwa mwishoni mwa majaribio hayo ili kuwakilisha kaunti ya Mombasa kwenye mashindano mbalimbali ya soka. Jumla ya wachezaji 24 watatajwa hapo Jumapili ya kesho tarehe 26 mwezi huu wa 11.
Na kama alivyonukuliwa katika vyombo vya habari kwamba anatafuta timu ya chipukizi kutoka mashinani ya wachezaji 24 ili apate kuwakuza vijana kutoka mashinani.
Tutakuwa na trial ya siku 2. Tutakuwa maeneo hapa ya Serani kuanzia saa 4 na Jumapili tuwe tunamaliza. Mwisho wake tunatarajia kukama kuna majina 24 ambao tunatarajia siku ya Jumapili ndio tuweze kupata wale vijana ambao watawakilisha.
Kulingana na katibu mkuu wa kamati hiyo Gilbert Wesonga, hatua ya kwanza ya majaribio hayo ilifanyika kwenye kaunti ndogo zote za Mombasa na jumla ya wachezaji 150 kutoka kaunti ndogo zote sita za Mombasa wanatarajiwa ugani Serani leo kwa hatua ya mwisho ya majaribio hayo.
Kila sub county imetoa wachezaji 25 na tumekuwa na hii trial imeanza mashinani, tumeanzia kule kuanzia ward level ya kila sub county, so tukapeana equal numbers kila sub county ikaweze kufanya trial na makochi wao wenyewe. Tunatarajia wachezaji 150 kutoka sub county sita ya Mombasa. Selection tumejaribu kuwa equal, tuko na makochi sita na kila kochi mmoja anatoka kwenye sub county za Mombasa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo amepuuzilia mbali dhana kwamba wale ambao watajumuishwa kwenye timu hiyo watahama rasmi kutoka vilabu vyao vya hivi sasa, bali akaahidi majadiliano baina ya mfadhili mkuu wa timu hiyo Mheshimiwa Suleiman Shahbal na wadau wengine kuhakikisha kwamba swala hilo litajadiliwa kufikia suluhu bora kwa pande zote mbili.
Malengo ya mheshimiwa ni kuwa tuwe na ile 24 players ya cream ya Mombasa. Alafu akasema yeye hii timu ataisponsor for the next 3 years. Hapo baadaye tutajua kama anatoka kwenye klabu ambayo anachezea sasa hii, vipi tutafanya transfer so that huyu kijana a benefit, kwa sababu mheshimiwa, according to mheshimiwa, kutakuwa na salary ya huyu kijana for the next 3 years.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.